Toka jua toka, jua toka jua toka, nianike kibangile changu kimendondoka.
Dume lisilo na kazi,
Sijana ume ni dude,
dume lisilo na kazi,
sijana ume ni dude,
kutwa lina mwagarazi kutafuta wanawake.
Leo nakwambia wazi, tabia hiyo uache. Jua toka jua toka, jua toka jua toka, nianike kibangile changu kimendondoka.
Wewe kimendondoka, nianike kibandile changu kimendondoka.
Ah, naona mtu na wifie. Mnafanya mambo yenu mambo ya tarabu tarabu.
Umeona?
Karibu.
Ah, asante.
Shikamoo mume wangu.
Marhaba mke wangu. Kwema.
Kwema, habari za kazi?
Safi. Naona dada yangu uko na wifi yako mnakumbuka mambo ya zamani yale mambo ya nini yale ya TX mpenzi wangu wa zamani.
Haya haya
haya, wanipa nusu kaputi nazimia kitandani. Haya haya haya. Aje mambo yenu bwana nyinyi. Vipi lakini dadangu, kwema?
Kwema kaka, wewe kwema.
Naona tuna mpango wa kuongeza damu leo. Mambo ya blood pressure. Haya basi dadangu, mimi niko ndani.
Haya kaka wewe haya.
Wanipa nusu kaputi
nazimia kitandani. Haya haya haya. Anipa nusu kaputi
nazimia kitandani. Haya haya haya. TX mpenzi, dereva wangu wa zamani. Haya haya haya. Anipa nusu kaputi nazimia kitandani. Haya haya haya. Wifi, naomba kitu.
Ndemoni wangu. Kwani mwenye mkono una ukachukua hapa?
Kuliko ni wifi?
Mchawi mkubwa wewe, sio kwa na haya wala usiojua vibaya, mwangalie kwanza.
Kwani imekuwaje wifi yangu?
Una haya eh? Una haya wewe? Haki ya Mungu jamani, uchawi upo. Uchawi duniani upo. Hivi mwanamke umemfanya nini kakaangu wewe? Kitu gani ulichomfanya wewe?
Mimi sijamfanya chochote mimi kaka yako nifanye nini?
Umemloga, umefanya nini? Umemloga kakaangu wewe. Na ninakwambiaje tutakundia kamati tena kamati ya roho mbaya. Mwangalie fisadi mkubwa wewe. Kila siku kaka narudi hapa nalalamika, kaka, dada, hali mbaya dada, dada, hali yangu iko vizuri. Mbona kakurudia na hepo? Mbona kakurudia na hepo? Kama sio limbwata nini hiyo?
Yaani ilihepo ifi yangu ndio imekutoka mizizi ya shingo, utafikiri umemuona kiboko baharini.
Mbwa mkubwa soko na haya wala usiojua vibaya wewe. La! Fisadi wewe. Tena nakwambia umempata kaka sio mimi. Mimi wewe huwezi kunipata, nakwambia kwa taarifa yako. Kama fitna, uchawi umempata kaka macho mekundu kwa uchawi.
Boom shakara boom shakara boom shakara boom. Boom shakara boom shakara boom shakara boom. Ni nini kinachowafanya mpayuke na kupayuka utazani mnaghani mashairi ya hardcore hip hop? Kulikoni?
Huyu hapa huyu ifi yangu. Eti kakake ameniletea ili epo. Sasa yeye ndo eti mimi neno namtoka anasema mimi nimempa limbwata.
Ndio, kwani uongo? Nakongopea mimi, nkongopea na kutaka nini? Babangu hebu angalia mwenyewe. Hebu iangalie mitembele. Tuna siku ya tatu tunakula tembele tu. Lakini yeye mumewe leo karudi, kaingia ndani, kamletea hepo. Kama sio limbwata kitu gani baba? Si limbwata ili nje nje jamani. Hey, afu mtu wenyewe sasa anauletwa hepo. Ana shape ya kuletwa hepo. Hebu mtazame mwenyewe ana shape hiyo.
Na nini? Kwani na nini?
Una nini mwenyewe jioni kama sasa anamla michelini?
Enyi mawifi wa mwendokasi, ni nani aliwaruhusu kuvuta ganja juani? Kwa maana mtu anaimba mziki wa rege njiani atashindwa vipi kwenda kuimba taarabu chumbani?
Lege.
Amini amini na waambieni, Mabata madogodogo wanaogelea katika shamba zuri la bustani. Wanapenda kutembea bila viatu bila katika shamba zuri la bustani. Ama kweli mapenzi mujarabu huwa hayakosi kuandamwa na maswahibu.
Upo hatumbia nyumba mabata tena.
Acha uzandiki usio na tija. Unapenda kubana. Umekuwa mbanaji utazani DJ wa Bongo Flava anavyowabania wasanii wachanga. Kwa nini? Mumeo akikuletea zawadi unalinga na kusifu kwamba anajua kuhendo, si ndio?
Ndio.
Sasa kwa nini kaka yako akimletea zawadi mkewe unaponda na kusema kuwa limbwata ndo limemshika ubongo? Punguza wivu na chuki. Ondoa wako uzandiki usio na tija wala faida na sababu kibao za ovyo ambazo hazina hata mantiki. Unasema amelishwa limbwata? Eh? Limbwata hilo kwio.
Kwio hiyo kwio.
Limbwata hiyo kwio.
Kwio hiyo kwio.
Enyi vizazi vya mawifi, amini amini nawaambieni, akunyimaye kunde kakupunguzia mashuzi. Msemo huo ni kweli. Kuingilia mapenzi ya watu haipendezi. Hebu jitizame, umekuwa kama mdangaji aliyeachwa kwenye mataa feli. Acha kushangaa kama kibaraka wa mabeberu amekutana na Magufuli kwenye korido. We bibie, rudi nyumbani kwako ukaoshe majungu uliosongea ugali tangu juzi.
Be,
Hayo mambo ya taarabu na mipasho huyawezi. Mwachie mwenyewe Khadija Kopa na mkamwana wake Isha Mashauzi. Limbwata hiyo kwio.
Kwio hiyo kwio.
yule baba yule ana maneno makali.
Ndio yazingatie tena maneno yake.
Kuifi bwana, nikachege basi iko kiepo na mimi nitoe mate ya uchungu. Haki ya Mungu bwana, ananiletea na mie maepo mume wangu kama haya.
Kwani mimi wakuleteage? Anakuleteage. Kwa hiyo na wewe umemlisha limbwata.
Mapenzi tu.
Hivyo eh.
Kaka kajua kuchagua tamu.
Eh, zuri.